Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mboga ya majani jamii ya kabichi jijini Dar es Salaam wamesema kwa sasa biashara ya kabichi imekuwa ngumu, jambo linalosababisha kuharibika kutokana na kukaa kwa muda mrefu na hivyo kusababisha hasara. Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao wa kabichi Bwana Meki Mligo ameiambia Kurasa leo kwamba hapo awali walikuwa kwa siku wakiuza gunia 200 hadi 300 za kabichi, lakini kwa sasa wanauza gunia chini ya 50, jambo ambalo amesema ni hasara kubwa kwao.
Sisi tuna supply kwa watu wadogo wadogo wa masoko mengine, wanakuja kuchukua jumla. Sisi tunauza jumla zaidi, sisi hatuuzi rejareja hapa. Tunafanya biashara kugawanya kwenye masoko mengine, watu wanakuja kununua na kwenda kuuza kwenye masoko. Sasa wakichukua kurudi inakuwa ni issue, kwa sababu kule inako inaenda taratibu kidogo, speed ni ndogo. Athari ni kubwa kwa sababu ile hali ya kurotate kwa speed kule kwenye masoko madogo madogo ilikuwa inatufanya sisi kuonyesha kwamba hapa tunauza kwa speed, na sisi tunakuwa na ile nguvu ya kuuzaji kwa haraka zaidi. Endapo gari leo ungeweza kuliuza hata kwa mara moja likaweza kuisha, inakuwa ni ngumu sasa kwa sasa, kwa sababu wanakuja kitaratibu taratibu taratibu taratibu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Baraza Kuu la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA limeandaa kongamano tarehe 24 mwezi huu lenye lengo la kuzungumzia kushuka kwa mmomonyoko wa maadili hapa nchini unaochangiwa na jamii kufanya vitendo ambavyo haviendani na uhalisia wa maisha ya Mtanzania. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Sheikh Hamisi Matata amesema kongamano hilo linatarajiwa kufunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na litafungwa na Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein siku hiyo hiyo tarehe 24.
Katika jamii yetu kuna hali mbaya sana ya mmomonyoko wa maadili. Ukiona jamii inasumbuliwa na wizi, ufisadi, dhulma mbalimbali, ni sehemu ya mmomonyoko wa maadili. Ukiona jamii inasumbuliwa na ulevi, ukiwemo ulevi wa madawa ya kulevya, ni ishara ya mmomonyoko wa maadili. Ukiona hata jamii inafurahia madhara yanayowapata wanadamu wengine, na ikawa mwanadamu badala ya kuja kutoa msaada kwa yule anayehitaji, yeye anamsachi ili amchukulie fedha, achukue mabegi na kadhalika. Hayo yakitokea, maana yake upo mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Uongozi wa soko la Mburahati jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na wafanyabiashara wa soko hilo wameiomba halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuongeza kasi ya ujenzi wa soko jipya na la kisasa la Mburahati ambao kwa sasa wamekuwa wakifanya biashara zao katika hali mbaya ya kimazingira. Katibu wa soko hilo Bwana Fikiri Paz ameiambia Kurasa leo kwamba muda ulioelekezwa hapo awali wa kumalizika kwa soko hilo umepita na hivyo kinachohitajika sasa ni manispaa ya Ubungo kuongeza kasi ya ujenzi kwa kuwa tayari wamekwisha kabidhiwa soko hilo kutoka kwa manispaa ya Kinondoni.
Maendeleo ya soko tangu kuanzia kwenye mwezi wa Januari kidogo imekuwa na presha katika ujenzi, lakini kuanzia mwezi wa 9 mpaka kufikia mwezi wa 12 soko kidogo lilisimama. Lakini pamoja na maendeleo ya Januari mpaka kufikia hii April, tungeomba kidogo juhudi zidishwe katika kwenda spidi kwenye ujenzi. Taarifa tulizopewa na mkandarasi kwamba ametuahidi ndani ya miezi 6 ijayo atakuwa amemaliza, bi maana mwezi wa 10 basi soko litakuwa limekwisha, na nadhani na kweli kidogo wenzetu wajenzi wanajitahidi kwenda spidi, lakini naomba spidi hii iongezeke.
Tumeathirika kwa sababu tumejibanabana, ile sehemu haikizi haja ya wanunuzi, hawaingii kwa wingi kwa sababu imejibanabana kama imejificha vile kutokana na ujenzi unavyoendelea. Mimi nashauri ujenzi uendelee kwa haraka ili uishe, ili sisi wote tukae katika sehemu nzuri na wateja ili waje kuingia kwa wingi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.